Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both Kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
It's a very sad day leo kwa jamii kiujumla. Tanzia imetanda nchini baada ya kumpoteza moja kati ya watoto maarufu mitandaoni, Patrick, ambaye ni mtoto wa aliyewahi kuwa manager wa wasanii kadhaa, lakini pia mwigizaji wa Bongo Movie Rose Alphonse Nungu maarufu kama Munalove. Patrick aliyekuwa na umri wa miaka 7 amefariki dunia siku ya jana Julai 3, 2018 hospitalini mjini Nairobi, Kenya, ambapo alikuwa akipata matibabu. And few days back, taarifa za kuumwa kwa mtoto huyo Patrick zilikuwa zikisambaa sana mitandaoni and mostly watu mbalimbali ikiwemo watu maarufu wakimuombea mtoto huyo apone haraka na kurejea katika hali yake ya kawaida. But sadly, siku ya jana Julai 3, Patrick alifariki dunia mjini Nairobi nchini Kenya, na huu ni msiba ambao umewagusa watu wengi wakiwemo mastaa kibao hapa nchini walionyeshwa kuguswa kwa msiba huu kwa kupost kwenye mitandao ya kijamii kama njia mojawapo ya kuitakia pole familia ya marehemu. People like Shilole, Jux, Vanessa Mdee, Diamond Platnumz, Auntie Ezekiel, Ben Pol, Barnaba, Alikiba, Bill Nass, Nandy, Irene Uwoya na wengine kibao. Na inasemekana Patrick alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kusagika kwa joint ya mguu wake wa kulia, japo taarifa kamili ya chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana kwa uhakika. Endelea kutazama Wasafi TV na kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook and Twitter kwa jina la Wasafi TV ili kuweza kupata taarifa kamili. Kwa niaba ya uongozi mzima na wafanyakazi wa Wasafi Media pamoja na Watanzania kwa ujumla, tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Like a comet blazing across the evening sky, gone too soon. Like a rainbow fading in the twinkling of an eye, gone too soon.
Refresh.